Hivi wewe mzee, ni kitu gani ambacho labda unajivunia? Kama ni pesa, kuna siku Mungu atachukua pumzi yako na hizo pesa utazisahau. Nakuchukia tena, nakuchukia mno. Kila kitu. Na sitoka nikusamehe katika maisha yangu. Umewadanganya wazazi wangu. Mimi pia umenidanganya. Hakuna cha biashara, hakuna shule. Kwa nini lakini umeamua kuyaharibu maisha yangu?
Ukichoka kulialia na kupiga kelele, nenda kafanye kazi alizokuambia mama mkwe wako. Akirudi akute nyumba safi na kupika upike.
Na akirudi nitahakikisha namwambia ujinga wote unaonifanyia. Nitamwambia kila kitu.
Mbona unajichimbia kaburi mwenyewe we mtoto? Yule anajua kila kitu ila hana uhakika, na ndio maana sasa hivi kaamua kufichua makucha yake kwako. Ipo siku na yeye ataelewa maana nyote mupo kwenye giza.
Mwanamke jasiri ni yule anayekutana na aibu, fedheha, mateso na kila aina ya dhiki, ila hupambana na yote ili asimame na ushindi pamoja na amani ya moyo. Haya maneno nayakumbuka sana. Haya maneno mama alishawahi kuniambia. Siku moja alishawahi kuniambia. Sasa inabidi niyafanyie kazi, huu ndio wakati wake sasa. Saidi, mbona kila siku nikikutana na wewe nikikusimamisha unanikwepa? Una nini lakini?
Sasa nikukwepe ili iweje? Ili nifaidikana nini labda kwa mfano?
Hebu acha hizo bana Saidi, hufanani kabisa na hiyo tabia. Acha bana.
Wewe Salma, una shida gani na mimi? Hebu acha kunipotezea muda wangu. Nina kazi za kwenda kufanya huko baharini.
Lo, sijawahi ona mwanaume jeuri kama wewe. Kwa muda gani labda ninaokupotezea mimi? Au ndio hizo haraka haraka zako unaenda kuwahi nyavu zako unazomiliki huko baharini? Jamani Saidi, ndio kukasirika namna hiyo. Nakuomba nisamee jamani. Nisamee shemeji yangu. Nimekosea. Nisamee bwana. Sikiliza Saidi, mimi nakuomba kitu kimoja. Nisaidie kumpata Hashimu. Ndio hicho tu nachokuomba. Naomba please unisaidie.
Huyo Hashimu ni wa nini? Alafu mimi sina uwezo wa kukutanisha wewe na Hashimu. Kwa hivyo naomba usinisumbue. Pia sijui anapoishi, sijui hata anapokaa, sijui anaishi mkoa gani, mji gani, mimi sijui. Usinisumbue.
Saidi, mimi nafahamu unaelewa kwamba mimi jinsi gani nilivyozama kwa rafiki yako Hashimu. Ni mtu ambaye ninayempenda sana. Nipo tayari kumfuata popote alipo. Sijui itanigharimu kiasi gani. Niambie please anaishi wapi, sehemu gani? Naomba unisaidie tafadhali Saidi. Wewe peke yake ndio unaweza kunisaidia. Sioni mtu mwingine anayefahamu. Wewe ndio rafiki yake. Yaani jamani, sisi maskini tuna tabu sana. Na ndio maana hatuendelei. Sasa ameona kwamba akinitajia Hashimu alipo mimi nitafaidika na nini? Yaani najua tu anafahamu ila tu hataki kuniambia. Hatuendelei ndio hivyo kwa ajili ya wivu na choyo. Yaani kashindwa kabisa kunifahamisha. Mijitu mingine bwana, sijui ipoje, kuharibiana tu mudi. Subiri, mimi nitajua tu cha kufanya. Yaani atambe na nikibahatika kumtia mikononi mwangu Hashimu, asitegemee kama ipo siku nitakuja kumsaidia hata shilingi moja nyeusi. Yaani najua tu nitampata Hashimu. Yaani Saidi, kumbuka, nikija kufanikiwa ole wako. Uje uniombe hata shilingi 100 iliyotoboka kama utaipata kutoka kwangu. Subiri, si unaringa na huyo rafiki yako, nitampata tu. Hashimu, popote ulipo mpenzi wangu, kaa ukijua kwamba Salma anakupenda na atakutafuta. Atakupata tu na utakuwa wake. Hutaweza kumkwepa tena siku akikupata. Anakuja, Salma anakuja kukutafuta mpenzi. Hashimu mpenzi wangu, sijawahi kupenda mtu mwingine kama wewe. Naamini nitakupata. Nitakupata tu, iwe leo ama kesho. Mwezi umekata, siku zinakimbia. Mume wangu simuoni humo ndani. Rashidi haonekani. Jitihada zangu za kutoroka, za kumtoroka huyu mbaba mtu mzima mzee, hazijazaa matunda. Mama mkwe wangu naye mwenyewe anaishi na mimi kama mke mwenzake. Kila lawama natupiwa mimi, matusi yote natupiwa mimi, kama mtu ambaye niliyekosa baba na mama. Haya yote yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Mama mkwe amezidi kunichukia.
Yaani hata sielewi. Na nimeanza kuona mabadiliko katika mwili wangu. Yaani hata sijielewielewi. Sijaona siku zangu. Huu ni mwezi wa pili sasa. Na ninasikia uchovu, kichefuchefu, kila siku haviishi. Nachagua chakula. Yaani nipo ni halafu pia nachagua vyakula sana siku hizi. Mbona kama hizi ni dalili za ujauzito? Nakumbuka mama aliwahi kunieleza kuwa hizi ni dalili za kuashiria ujauzito. Mungu wangu, nimekwisha. Nimekwisha mimi.
Yaani ukisikia zombi kweli ndo wewe. Hebu lione kwanza limekaa hapa tu limezubazuba. Umeona hadi umeunguza mboga? Umekaa huko jikoni lakini huelewi kama unapika. Umekaa kizembezembe sana, una matatizo gani wewe? Ulidhani hicho chakula amenunua babako? Tena ufanye haraka upike mboga nyingine haraka sana. Mume wangu anarudi sasa hivi kuja kula chakula. Wewe umekaa tu hapa kizembezembe, hujielewi, hujitambui. Umekaa tu kivuvivu siku hizi, sijui una shida gani? Yaani sijawahi kuona kabisa litoto livivu kama hili. Lione kwanza, sijui mwanamke wa aina gani wewe. Tena ufanye haraka na hiyo sufuria uliounguza hiyo uisafishe itakate. Muone mshenzi mkubwa wewe. Hivi wewe mwanamke, mbona una makusudi namna hiyo? Eh? Kwa nini unatufanyia mambo ya ajabu hivyo? Kama ulikuwa hutaki kupika si ungesema? Kuliko tukujazia machumvi na mandimu katika ndizi ulizopika. Ni kitu gani sasa umepika? Ungesema tu kama hutaki kupika, ningepika mwenyewe chakula changu na mume wangu. Muone kwanza, ni makusudi gani hayo unayotufanyia hapa ndani?
Mke wangu, hebu mwache bwana huyo mtoto. Hakuna jiko lenye fundi. Sikakosea tu leo jamani, mwache bwana. Mbona unamsema namna hiyo?
Yaani wewe mume wangu unakaa tu kukitetea tu hichi kiumbe. Kila siku akosea akosee yeye tu. Yaani leo lazima nimkomeshe. Leo nitamkung'uta leo. Kanichosha mimi.
Hivi mke wangu, kwani unamfanyia hivyo mtoto wa watu? Ona sasa ulivyomfanyia. Mpaka ametapika chakula chake alichokuwa anakula. Umefaidika na nini sasa?
Yaani unajifanya jeuri sana wewe mtoto. Kwa kuwa unatetewa na huyu mzee, si ndio? Nakwambia hivi, utahama humu ndani. Utahama nakwambia. Pumbavu kabisa.
Jamani, jamani, tumbo langu. Naumwa, naumwa mimi. Najisikia vibaya sana. Mama ameniumiza. Mama ameniumiza tumbo langu. Jamani, nakufa mimi. Nakufa mimi. Wazazi wangu mko wapi mimi? Kwa nini nakufa katika familia ya watu? Naumwa mimi. Hali yangu sio nzuri jamani, najisikia vibaya. Najisikia vibaya sana. Nisaidieni jamani. Kaniumiza sana na teke lake lilonipiga tumboni. Najisikia ovyo sana.